Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Taarifa nyingine ni polisi kuimarisha ulinzi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kufuatia mechi inayotarajiwa kufanyika kati ya watani wa jadi Simba Sports Club na Yanga zote za hapa kanda maalum ya Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika mchezo wa watani wa jadi, yaani mchezo kati ya Simba na Yanga unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja nilioutaja hapo tarehe 8/5/2021 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Tumejipanga kuimarisha ulinzi kwa kuweka askari wa kutosha katika maeneo yote yatakayozunguka uwanja wa Mkapa na barabara zinazoingia na kutoka uwanjani hapo. Aidha, Jeshi la Polisi kanda maalum linatoa wito kwa wazazi na walezi wanaopenda kwenda na watoto uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi. Tunawaomba waangalie watoto kwa karibu, wasiwaache watoto wakatangatanga. Msongamano katika eneo hilo hautaruhusiwa. Na katika hili tunaendelea kuwaomba mashabiki wote wanaotaka kwenda uwanjani hapo waende mapema ili waingie wakipata nafasi ili kuokoa msongamano ambao unaweza ukasababisha madhara ambayo yalikwisha tokea na hakuna anayetamani kuyaona tena. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba magari yatakayoingia ni yale tu yenye vibali, lakini pia tutafunga njia hii ya kuanzia hapa upande wa Duse ili kuacha eneo kuwa wazi ili mashabiki wanapopita kusiwe na msongamano kama ilivyowahi kutokea huko nyuma. Tunatakia mashabiki kushangilia kwa amani na utulivu wawapo uwanjani, ikiwa ni pamoja na kuepuka mambo yafuatayo. La kwanza ni mihemko na maneno ya kuhasimiana kati yao mashabiki wa Simba na Yanga. Waepuke maneno hayo kwa sababu huwa ndio chanzo cha kutofautiana na wakati fulani kuhama kutoka kwenye mchezo ambao ni burudani, ni starehe, na mwisho yanageuka ni masumbwi. Lakini la pili, wajiepushe kuingia na chupa za maji majukwaani. Hatutaruhusu watu kuingia na chupa za maji majukwaani kwa sababu chupa hizo mara kadhaa zimekuwa zinageuka ni silaha za kurushiana pale wanapotofautiana au timu moja inapoelemewa. Lakini la tatu, kuingia na silaha ya aina yoyote hatutaruhusu. Watu watapita pale, lakini kutakuwa na ukaguzi ili kuhakikisha kila anayeingia anaingia kwa ajili ya kwenda kusherehekea au kushangilia timu anayoipenda. Lakini si kwenda na silaha ambayo inaweza ikageuka ni hatari kwa shabiki ambaye hakubaliani na timu yake. Lakini pia hatutaruhusu kupaki magari ndani ya uwanja. Magari yatakayoruhusiwa ni yale tu yenye vibali maalum. Yote haya tunalenga katika kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa na nafasi kwa ajili ya washangiliaji kuangalia mechi, lakini kuokoa msongamano wote ambao unaweza ukaepukika tukiyaepuka hayo. Lakini pia hatutaruhusu kukaa sehemu ambazo tiketi yako iliyokuingiza humo ndani haikuruhusu kukaa. Zipo za VIP, zipo za kawaida. Umekata ya kawaida, manake bei haikufika kuwa kukuwezesha wewe kuwa VIP. Heshimu hali yako. Nenda mahali ambapo tiketi yako inakuongoza. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumesaidia kuungana na jeshi la polisi kanda na wadau wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba mechi hiyo inamalizika salama. Na niwaombe mashabiki, asiyekubali kushindwa si mshindani. Ni lazima unapoenda kwenye mechi kuna matokeo matatu ambayo yanaweza katokea. La kwanza ni kushinda kama utakuwa umejipanga vizuri. Lakini kama wote mmejipanga vizuri, basi ni ile draw match, natoka sare, kila mmoja anashangilia kuelekea upande wake. Lakini la mwisho ambalo mara nyingi ni la maumivu ni kushindwa. Yote matatu haya kwenye mechi ni lazima uwe tayari kupokea lolote. Kwa hiyo niwaombe watakapokuwa wanakwenda mashabiki na wachezaji wenyewe, tunataka tukaone kandanda ikichezwa pale chini. Tunataka tukaone aliyejipanga kushinda ndiye anashinda, lakini sio vinginevyo. Lakini mwisho lazima tukubali kwamba mpira si ugomvi, mpira wa miguu si ugomvi. Michezo ni afya, ni burudani, lakini pia ni ajira. Ni vitu ambavyo vinapaswa kuheshimiwa, vikachezwa kwa kuzingatia kanuni zinazotawala mchezo huo. Mwisho kabisa, niwatakie mashabiki wote ushangiliaji mwema na utulivu wakati wa mechi hiyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.